Amefikishwa katika makao makuu ya idara hiyo ya upelelezi, na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Hassan Mugambi ambaye yuko katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu. Hassan, tunaarifiwa kwamba vifaa vimewasili hapo.
Naam, shukran sana Jamila, kama ulivyosema, ndio vifaa vimekuwa vyenye kuwasili na hakuna aliyekamatwa kutokana na hilo. Kwa hiyo wale maafisa ambao waliweza tu kufika katika eneo hili muda mchache uliopita wameingia kwa magari mawili ambayo yalikuwa katika eneo la Karen mapema hii leo katika nyumba yake aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i. Kwa hiyo hapa kile ambacho kitakuwa kinafanyika katika makao makuu haya, kumbuka kuna maabara hapa ambayo inaangalia vitu kiuchunguzi ama forensic lab kama inavyojulikana, na watakuwa wanaangazia tu ile kanda ya CCTV ambayo tarakilishi iliyokuwa inahifadhi kanda yenyewe tayari imekuwa ni yenye kufikishwa hapa. Watakuwa wanaangazia waone Jumatano iliyopita, manake hiyo ndiyo sababu kuu ya wale maafisa kutafuta ile amri ambayo wanasema kwamba walikuwa nayo, amri ya mahakama inayowaruhusu kufanya msako katika nyumba hiyo na kuondoa ama kupata zile kanda, kubainisha ukweli wa mambo uko wapi katika ile yale ambayo yalisemekana juma lililopita. Kwa hiyo kile ambacho mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai atakuwa anaangazia kwa sasa ni kwamba atakuwa anaangazia iwapo kulikuwa na yeyote ambaye alijiwasilisha akijifanya kama afisa wa polisi ama akiwa afisa wa polisi nyumbani kwa Matiang'i Jumatano iliyopita na kutekeleza yale ama ile msako ambayo inasemekana ilifanyika wakati huu, ambayo serikali imekanusha na kusema kwamba haikufanya msako wowote juma lililopita. Kwa hiyo iwapo kuna maafisa ambao watakuwa walijiwasilisha katika nyumbani kwake wakati huo, watakuwa wenye kuchukuliwa hatua ya kutekeleza operesheni bila ya kuulizwa na mtu, na iwapo basi kauli ile ilikuwa sio ya kweli, basi tunaarifiwa kwamba pia vile vile kabisa Waziri Matiang'i ambaye ama aliyekuwa Waziri Matiang'i atakuwa ni mwenye kuchukuliwa hatua za kutoa taarifa zisizokuwa za ukweli. Kwa hiyo ukweli uko wapi? Ni swala zima la kusubiri kuona iwapo kanda hizo zilinasa mtu yoyote juma lililopita.